Jambo sana ndugu mtangazaji, na nasema tena karibu sana kuwapokea nyumbani kwangu asubuhi ya leo. Nimewaona mmekuja na sikuwa natarajia kwamba naweza nikapata wageni. Nawaza mmeona gisi ningana naamka asubuhi, ningana kunywa maji ambayo inakuwa kama vile desturi yangu kunywa maji asubuhi, na nasema tena karibu kwa kuwapokea hapa nyumbani kwangu. Naona ya kwamba ni bahati nzuri kwa sababu sikutarajia kabisa na sikuwa na mpango wa kupokea wageni kama nyinyi asubuhi ya leo. Na kwa majina ninaitwa Frere Innocent Bahati Kasamba. Mimi ni mwimbaji wa gospel hapa mjini Baraka na hususan territoire ya Fizi, hata na Kongo nzima, kwa sababu ninaimba hata Bukavu, naimba hata Goma, naimba hata Uvira, naimba hata Kinshasa. Alors niko international mwimbaji, na hapa Baraka kwa sasa tunakuwa na synergy ambayo tumefungua kikundi cha waimbaji, na mimi niko kama vile president makamu wa hicho kikundi, na president wangu ni Fabrice Engineer, ni yeye tena naongoza kile kikundi cha Wana wa Nuru Gospel hapa Baraka. Na nasema tena asante kwa kunifikia tena hapa kwangu. Kuhusu habari ambazo zimetambaa mitandaoni, hizo habari kabisa hata mimi ninashtuka na kushangaa. Ikiwa Wakristo wanaweza kufanya vitu kama wapagani, hayo mambo yanakuwa ya kushtusha, ya kushtusha kabisa. Kwa sababu sisi kama vile Synergy, kitu cha kwanza ambacho nitapenda kuambia raia wote wa Kikristo na wasiokuwa Wakristo, raia wote ambao wamesikia hizi habari, kitu ambacho nitapenda kuambia, hiyo mambo ya konkuru ambayo ilifanyika hapa Baraka na wafrere wetu Bukuru na Jeremy, kwa kweli hiyo mambo sisi Synergie ya Baraka waimbaji wa gospel hatuhusike nayo. Hatuhusike nayo kwa jambo lolote lile ama lingine, kwa sababu hatukuhusishwa na mtu ama watu wote ambao waliandaa vile vikundi hawakutuhusisha. Na ni vigumu sana sisi tuingie katika yale mambo na kuanza kuchochea ama kufanya vitu, kwa sababu watu wengine watafikiria kwamba sisi tunachochea. Sasa tunachochea mambo ambayo sisi hatukuhusika nayo, kwa sababu tumesikia sikia mahabari huko, wachungaji fulani fulani wanaanza kututupia maneno eti sisi, na wakati wale wachungaji ndio waliambia wale vijana wasituone sisi ya kwamba sisi tutawaharibia. Sasa nikajiuliza kama sisi tungewaharibia na leo mwisho inatokea kuwa vibaya, wanani wanawaharibia sasa, kama ni sisi ama wale wale watu ambao waliwaambia wasituone sisi? Ndio mambo ambayo yamejiri hapa mjini Baraka, na jambo kama lile linatutoa katika umungu, kwa sababu watu wameandika vitu vingi kwenye media social na marezo social, wameandika vitu vingi na wengine wanatupiana maneno, wakutukana na wezi, warozi, waliharibisha wanawake, sijue. Unajua kuna mambo mengine sisi Wakristo hatutakiwi kusema, ndugu mchungaji na ndugu mtangazaji. Sisi kuna mambo mengine hatutakiwe kusema kama vile Wakristo, na tunapofanya vitu kama Wakristo tuwe na vifanya Kikristo, hata kama vinaweza vikakorogana kule mbele, lakini tuelewe ya kwamba hatuwezi kuvianika mitandaoni. Kwa sababu gani naongea hii? Hapa niko naongea kama vile mshauri, ninatoa kama shauri ambao nilitaka kusema kutoa kwenye wale ambao waliandaa ile kikundi, hiyo tamasha, na ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Wakati mlianza maandalizi yenu nyinyi wote wa manager na wale wa viongozi wa hivyo vikundi, hamkukua kwenye réseaux sociaux kama vile Facebook, WhatsApp wala nini. Sasa na wakati vitu vinatourne mbaya, kwa nini mnavitia kwenye réseaux sociaux? Sisi watu ambao hatukukuwa na hitaji kujua akoro zenu, mlitutilia kwa réseaux sociaux juu tufanye nini? Mmejaibisha wenyewe. Mmejaibisha wenyewe. Ninyi ndio mlikataa synergie ya waimbaji isiingie mwa hiyo mambo, na ninyi pekee ndio mnakorofishana, ninyi pekee ndio mnaanza zalilishana. Na mambo kama na hayo, hata serikali yetu nayo imechangia kwa hiyo kitu. Kwa sababu gani? Serikali imetuita sisi, kitengo ambacho kinahusika na waimbaji, wakatuuliza hiyo mambo kama sisi tunaijua mwanzo kabla havijaanza. Tukamwambia sisi hatujue kwa sababu wale vijana hawajakuja kutuona, lakini tuna imani ya kwamba watakuja kutuona. Na wakati imefika sasa, vitu vimeanza, sisi hatukujua kitu chochote. Na kwa nini sasa wametuhusisha? Wametia kwenye media social kwa nini? Réseaux sociaux kila mtu aifate juu ya nini? Mambo ambayo walifanya kwa siri. Na Hiyo comportement mie sa vile Mkristo ninaiangalia na mimi naiona kwamba ni comportement ya upagani. Yesu angali na kazi ya kufanya ndani ya makanisa zetu. Naona ya kwamba Roho Mtakatifu angali na kazi ambayo atafanya ndani ya makanisa zetu, kuanzia sisi wa Kristo na wachungaji wetu pia, kwa sababu haya mambo yanaleta huzuni na aibu. Aibu namna gani? Kwa wale vijana ambao wameandaa hiyo kitu, wamezalilishwa, kila mtu sasa hivi amewajua ni wezi. Kwa wale ambao wamekuwa wa manager, nao wamezalilishwa kwa sababu wale vijana wao wana makundi yao ambayo imewazalilisha. Sasa inaonekana ya kwamba upagani umeingia kanisani. Na ndio maana sisi kama vile Synergie ya Wakristo, waimbaji wa Kikristo, tulikuwa na mipango yetu ambayo tulikuwa tunasema mtu akikuja kufanya konkuru hapa kwetu Baraka ama hususan territoire ya Fizi, akuje na envelope yake ambayo atafanya konkuru. Hapana kuja kutumainia pesa ambazo zitatoka kwenye ukumbi, hizo hizo pesa zilipe wafanyakazi, hizo hizo pesa zilipe wale ambao wanafanya konkuru. No. Na hiyo jambo tulisema hata mbele ya serikali kwenye ofisi ya Sokoda, tulisema hii mambo, tukawaambia, lakini hawakutusikia. Na kama si serikali haipendi kusikia watu, ndio matokeo yanatokea hivyo. Hawakutusikia kwa sababu sisi tuko na experience. Kama unataka kufanya mambo ya waimbaji, onana na waimbaji wahusika, kwa sababu wao wanakuwa na experience ya kufanya hiyo mambo. Lakini wakati unajiunga, tunapenda kuambia wachungaji wetu, wachungaji mwachie waimbaji wafanye mambo yao. Waimbaji wakikuita kuja wahubiri tamasha yao, kuja. Lakini wakati mnaenda mnajitia kila kitu, mnajitia kila kitu, mnajitia, mnaona aibu ambazo mnaanza mnapata. Mnaona aibu ambazo zinaenda zinatokea. Ukristo umezalilishwa mjini Baraka leo. Wachungaji hata wanamuziki hawana tena kilo ya kusema wanaweza wakafanya kitu na kiendeke tena, kwa sababu ya uzalilishaji. Mnaingia mambo ambayo hayawahusu, na hiyo mambo ni mambo ambayo yameleta matatizo. Unajua ndugu mtangazaji, wakati mimi nimechungua kitu kimoja hapa katika hii jambo, wale ambao walikuwa wa candidates wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, tangia ya mambo yalianza, hatukuona hata mmoja kwenye réseaux sociaux anakomante kwa zile publication ambazo walitia wezi. Hatukuona hata mmoja ambaye alijitokeza na kusema kama mimi ndiye nimeibiwa, nilistahili kupewa pesa fulani na sikuzipewa, ama wamenikimbia. Hatukuona hata mmoja, lakini tuliona vijana wa kanisa fulani ambayo ilikuwa inasimamia hiyo uongozi ndio walianza kutapanya zile habari, wanatapanya, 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 wanatapanya vijana na kuwaita wenzao wezi na kusema ya kwamba wameharibu wanawake, watoto wanawake hapa. Sasa walijua kwamba wameharibu watoto wanawake ni kisha konkuru kuisha. Kwa nini mwanzo sasa walikuwa wanaharibu wale watoto wa kuwakanya? Sasa watu wameishaenda, wamemaliza kazi zao, mnaanza sema. Unajua tuko tuna assumer les conséquences. Wakati unaingia mambo ambayo haumaîtriser conséquences zao, il faut assumer. Mimi shauri ningetoa, wale vijana hawangefungishwa, kwa sababu nimesikia kwamba kuna mmoja amefungwa na nimefika pale nimemuona amefungwa, na sijui amefungwa kwa kosa gani, kwa sababu hakuna candidate hata mmoja ambaye amejipresente kusamba naye. Lakini nasikia wao baba yake na kandida naye ni mwingine mchungaji. Wachungaji mnaleta aibu, aibu, aibu kubwa sana. Mwingine mchungaji, mtoto wako alikuwa mkonkuru, unaenda shtaki. Vraiment, est-ce que wewe kabisa sur le plan de droit, tukiingia katika mambo ya sheria, una haki ya kushtaki huyo kijana? Una haki kabisa wewe baba yake na mtu ambaye alikuwa mkonkuru, una haki ya kwenda kushtaki huyo kijana kweli? Ama mwenye alikuwa mwimbaji ndio alipaswa kwenda kushtaki kwa sababu ndio amelalamika. Sasa kwa hayo mambo yote, ndugu mtangazaji, hatuoni hata mwimbaji mmoja analalamika eti yeye ameliwa pesa. Lakini wenyewe kutapanya habari ni vijana ambao wanahusika na kanisa fulani. Na tumechimba zaidi, kuna wachungaji wa hiyo kanisa wamesema ya kwamba hawahusiki na haya mambo ya matangazo ya ku réseaux sociaux ya hawa vijana wametangaza wenzao. Lakini nakuhakikishia ndugu mtangazaji, mimi nakuhakikishia kwamba wachungaji wanahusika, kwa sababu wachungaji wanasema ya kwamba wa vijana njoo waliona kwamba hiyo mambo haiko vizuri, njoo wakaona wafanye vile, nao wakawaruhusu wafanye hivyo. Kwa nini we mchungaji unaruhusu mambo kama hayo yafanyike kwenye réseaux sociaux na unasema huko unaongoza watu kwa njia ya kwenda mbinguni? Na hayo mambo tukiangalia mengine, mchungaji, mtangazaji, ni mambo ambayo yanaweza kuadhibiwa hata na sheria.
Na sisi kama vile Synergie ya waimbaji wa gospel hatutaachilia hiyo jambo, kwa sababu hiyo jambo inatuletea pia sisi aibu. Inatuletea aibu kwa njia gani? Hakuna kitu ambacho sisi waimbaji hapa Baraka tutafanya ambacho kinaaminika tena, kwa sababu ya watu fulani ambao walifanya vyao, watu fulani na wanakorogana huko kipesa. Hiyo yote mambo wanaongea ongea pale, oh, wameiba, wamefanya nini. Sisi tunajuana hapa Baraka, tunajuana. Wale vijana hawana kosa, kwa sababu wangekuwa na kosa, wale ambao walikuwa wa candidate ndio wangewashtaki, lakini hakuna candidate hata mmoja ambaye ameshtaki. Sasa unatuambia wameibia nani sasa hivi? Isipokuwa kama mlishindwana tu maelewano ambao ulikuwa unatarajia labda utawina ama utapata pesa fulani, sasa inaonekana kwamba zimetoka kidogo. Wamesema wote ambao walitumika nao hawakupewa pesa. Tuna habari sisi ambazo zinasisitiza ya kwamba jeunesse ambayo ilikuwa inatumika na wale watu walipewa 240,000 francs en deux tranches. Tranche ya kwanza walipewa saka, walikuwa na pesa ambazo walikuwa wanachunga, au ndio walikuwa wanachunga hizo pesa zote za concours. Maana sisi ni kitengo kikubwa cha waimbaji. Lazima tukipata jambo kama na hili, ndugu mtangazaji, hatuachilii. Lazima tuingie chini, tujue ukweli uko wapi, ili linatuharibia sisi wote hapa mjini Baraka. Kwa sasa hivi jinsi nakuambia hapa ndugu yangu, sisi wote mjini Baraka hapa tumeharibiwa ushuhuda kwa uimbaji. Yaani kusikilika hapa tena na kuaminika katika uimbaji wetu itakuwa nguvu, kwa sababu ya vikundi ya watu fulani ambao wanakuwa na tamaa zao za pesa. Wale wa vijana walipewa franga za Kongo 140 ambazo walikata wenyewe kwanza, walitumia kwa pesa ambazo walikuwa wanachunga za hiyo concours. Tuna zile habari hapa. Na mwisho wa concours wakapewa tena 100,000 francs. Tuna zile habari. Na hawakukuwa na contrat yoyote ile. Unajua mambo mengine inafaa tuifuatilie kisheria. Kulikuwa contrat gani wameandikiana ya kwamba watalipwa autant? Hakukuwa contrat, ni mambo yalisemewa kwa kinywa. Na unajua mambo ya kinywa hayakuwaki kabisa na msimu yoyote yule. Alors cha ajabu, kijana amefungishwa. Kijana Bukuru yuko kwenye jela, lakini Mungu atamsaidia atatoka, kwa sababu hayo sio mambo ambayo hayangekuwa traité. Ile mambo haingekuwa traité kunani ku vitengo vya sheria, eh? Ndugu mtangazaji, hiyo mambo ni mambo ambayo ingekuwa traité kukanisa, kwa sababu mambo ya kanisa. Sasa nyinyi wa kanisa tena mnajiita mapasteri wakubwa, mitume, mnakuja tena kushtaki mtoto kama ule, kumtafuta kwa faida gani? Unajua kama hapo mambo yameharibika kabisa, kwa sababu watu wa dunia ndio wanasemaka ya kwamba mkubwa hakosaki, lakini katika mambo ya kiroho mkubwa ndio anakosaka, mtoto hakosaki. Hiyo ndugu mtangazaji, nakwambia uione vizuri. Ndio maana Yesu akasema, na yule ambaye anataka kuwa mkubwa kwenu ajifanye kuwa mtumishi, yaani akuwe boy, kwa sababu kule mkubwa ndio anakosaka, mtoto akosake. Yote ambayo mtoto anafanyake na kuwaka tu inaonekanaka tu ni utoto. Sasa nyinyi wakubwa mnakuwa emporté na vent ya watoto, na nyinyi wakubwa mnavingia. Alors ile kitu haifurahishi, inaleta huzuni sana. Na kwa sababu ya hiyo tunaandaa kikao kikubwa siku ya Mungu kwenye kanisa la Meka na Kenze. Sisi Synergie ya waimbaji wote wa Fizi na Baraka tukutanane pale, na mwimbaji ambaye hatafika pale hatutamtia katika orodha ya waimbaji hapa mjini Baraka. Anapofanya tamasha yake haitafanikiwa, tutaongea kwa sababu vikundi vya serikali vitakuwa pale, vitengo vya serikali vyote vitakuwa, na tutatoa mkataba. Hakuna mchungaji ambaye atakuwa na droit ya kuorganize kitu hapa mjini Baraka na territoire ya Fizi kama vile cha muziki wa gospel bila kuona Synergie ya waimbaji. Na ukikuja na konkuru ya kwako, unaleta pesa zako zenye unasema wa kwanza atakuwa na 500,000, wa pili 200, 300. Tunaona ile envelope, tunakamata mikataba itakamatiwa pale. Hiyo envelope inaenda kwa comptable public wa mairie, inawekwa kwenye kesi kuu ya Cadeco, kunamba za mairie kule kwenye account ya mairie. Siku ya final ule comptable ndio mwenye atapana pesa ambazo zitakuwa za kufanya nini, za kulipa wale watu ambao wataganye. Mtangazaji, unaona hapa tuko nyumbani hapa, unajua makelele ya watoto, fujo hivi na hivi, wanapita pita, mmenikuta nyumbani sasa. Kwa hiyo ustaarabu muone tu hivyo, kwa sababu watoto mahali ambapo wanakuwa watoto kuna fujo kidogo kidogo. Hiyo ndio tumesema, yaani zile pesa zitakuwa zinawekewa Cadeco. Hapana artiste mwenye kwa concours ndio aanze kuzisha mabie. Tunapiga marufuku hiyo aina ya concours ya vile, tunaikataa kwa Jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo tunakataa. Na hakuna mchungaji wa kujiingiza mambo ya waimbaji bila yeye kuhusisha, kuona wanaohusika. Hakuna mchungaji wa kualika mwimbaji kwenye mkutano wake. Kama ni mwimbaji wa kanisa yake sawa, lakini kama sio wa kanisa yake hauna ruhusa ya kumwalika na hujakuja kuonana na sisi, kwa sababu kuna madroa ambazo zitaanza lipwa kwa serikali, kwa sababu tunaona ya kwamba serikali iko anapoteza mingi sana mwimbaji wa gospel. Kila mtu anafanya kitu, serikali afaidike kitu. Alao tunataka kukanalize serikali naye akuwe napata kitu katika hiyo, kwa sababu ni kazi, inakuwa sanaa. Na wakati inakuwa sanaa, tukiingia kwenye ukumbi ukiafishe pesa, jua ya kwamba na utalipa pesa kwa serikali. Kwa sababu wakati unaafishe pesa kweli ni kubariki watu kwa nyimbo za injili, lakini inakuwa hapo business. Ukitia kwa bure, tunajua sisi tutaongea na serikali, kwa sababu wewe haulipishi. Tunaangalia sisi tutaongea na serikali itatusaidia. Lakini kama unatia afishe yako kwako pesa, jua ya kwamba na wewe utalipa pesa kwa serikali na utatia cotisation kwa Synergie. Hiyo bitu tunataka ku mettre fin kwa hiyo ma desordre yenye inaingia mwa hii mji wetu wa Baraka kuhusu waimbaji. Unasikia hiyo kitu yote ambayo imetokea, kwa sababu ngambo na ngambo kila mtu amesema, wote sio wabubu, kila mtu amesema. Inasemekana ya kwamba huyo mchungaji wa hiyo kanisa ambao wa vijana wake aliambia vijana wake wapublie, inasemekana ya kwamba huyo mchungaji alikuwa anahitaji mtu wake pale, kulikuwa mwimbaji ambaye alikuwa kwake pale kanisani kwake atoke katika wale tatu wa kwanza, kwa zile tatu bora. Hasa ikaonekana ya kwamba critère artistique na critère ya organisation haikumpermettre yeye afike kwa ile fasi. Ukiangalia vizuri hata kwenye nyinyi mlikuwa pale wachungaji, watangazaji mlikuwa hata wakati huyo mchungaji alimaliza kupublier resultat ya wale ambao walishinda na wale ambao walishindwa, mliona reaction ya ule mchungaji, zile karatasi ambazo alikuwa anasoma, mliona reaction kisi alizitupa pale vile, ndio kabisa mchungaji angereagir mbele ya watu. Sisi sote tuliona, nawaza mliona reaction yake jinsi alitupa vile. Na wakati alitupa vile, mimi ndani mwangu nikasema nyuma ya hii kuna kitu, na mambo ambayo yametokea ndio hayo sasa. Alors sisi kama vile Synergie tutapenda kutangazia raia mzima ya Baraka na wahususan wa Kristo kama sisi hatukuhusika na hiyo mambo, yaani wasitutie ndani, na ndio maana tuna organize kikao, mwimbaji ambaye hataonekana pale, maana serikali imeisha kutukubalia ya kwamba sisi tunaongoza hiyo Synergie, na hata Bukavu wamekubali kuculture art, na Kinshasa kwa saizi wamekubali, kwa sababu tuko ndani ya hiyo Union des Musiciens, Association des Musiciens Chrétiens du Congo AMCC, ambayo inaongozwa na Frère Patrice Ngoi Musoko. Tuko ndani deja na tuko na macorrespondance na vitu vyote tutawasomea pale siku ya Mungu hii ya kesho, itakuwa tarehe 17 na waza itakuwa muda wa 14h30, 14h tutakutana pale waimbaji wote wa gospel, wale ambao wanajiita waimbaji wa carrière solo, waimbaji wa chef d'orchestre, ma orchestre yabo yenye iko privé, yenye haiko ya kanisa, tunawaalika pale. Ndio hivyo ndugu mtangazaji. Na kwa kumalizia, nitaambia Wakristo turudie kwenye misingi ya Yesu Kristo, tuache mambo ya kuletea na aibu. Biblia inasema akwazae na akwazikae wote wataenda katika shimo la moto. Yaani wote wamefanya dhambi. Na sasa kama mmenisikia nimeongea na sauti kubwa ya juu, ni huzuni ambayo iko moyoni mwangu kuona mambo ambayo Wakristo wanaanza fanya. Wapagani hawawezi wakafanya vitu kama vile. Wapagani hawawezi wakafanya vitu kama vile. Hawawezi kabisa. Kwa sababu wale vijana kama walirudia ni kwa sababu tulisikia yale mambo na wale vijana wakatucontact sisi kama vile Synergie. Hata kama walitudharau mwanzo, lakini mambo yametokea, wametucontact. Wametuambia ya kwamba hawakuhusika. Tukawaambia kama hamkuhusika, haya mmoja wenu arudie hapa, kuja hapa ili adementire hiyo mambo. So wakati mtu anafika hapa hajasema kitu, mnamtumia wajeshi wanakuja kumfunga. Inamaanisha nini? Mnamtisha. Inamaanisha mnamtisha ili asiseme kitu. Na mkimlazimisha au alombe msamaha kwa kinguvu, kwa sababu jina zenu zinachafulika kwa réseaux sociaux. Ninataka kuuliza wale wa vijana wana account zao za Facebook, Instagram na vingine, mmeona wapi ambapo wamepublier kwa kuwachafua nyie? Isipokuwa nyinyi na vijana wenu ndio mmewachafua, na audio zenu ziko hapa tunazo. Ndugu mtangazaji, sisi hatuongee watu kama, hatuongee vitu kama mandege. Sisi tunaongea vitu avec des preuves. Tuna audio za wachungaji ambao wamesema vijana wao wakaona wapublie. Wewe kama mchungaji, vijana wanaona wapublie na unawaruhusu, unafikiria nini kama sio upagani? Sisi tunaongea kama Synergie kwa sababu wenzetu waimbaji ndo Wanapigwa hiyo mkuki, hata kama hawakutaka kutuhusisha, lakini hatuwezi kuwaachilia. Na hii vita ambayo wanawachokoza hao vijana tutaendelea nao mpaka mwisho, tujue ukweli wa hii mambo iko wapi, hatutaiachia hapo. Nasema asante sana na nashukuru sana kwa ujio wenu. Mungu azidi kuwabariki, na wakati mnapata habari msi hésite kuwa na kuya kutuuliza, kwa sababu sisi tuko mieux placé. Mambo yote mtaona kwa réseaux sociaux, kila mtu anatafuta kujitetea, lakini tuna mapreuves hapa za kuonesha ya kwamba wale vijana hawakufanya kazi yoyote mbaya kuliko wivu ambayo imeingia pale na mauvaise accord ambayo imetokea tu. Watu walikuwa wanatafuta faida zao hazikupatikana. Sasa inaonekana wachafue wale vijana, kwa sababu uhakikisho wote uko hapa. Tuna audio, tuna picha, tuna kila kitu, na ukitaka hata wewe mtangazaji nitakusikilizisha ajo na utaelewa ya kwamba hawa vijana hawakuwa na kosa lolote. Asante sana.